Na ninawashukuru sana viongozi wetu wa serikali kwa kutujali kwa siku 3 ambayo tumefahamiwa hapa, mkachukua fursa mara moja na mkazungumza kwenye media. Nina machache, nitaanza na kanisa. Waziri, kanisa letu la hapa, kanisa la Pefa, ilifahamiwa, ofisi ya kanisa ikafahamiwa, sadaka zikachukuliwa, ambayo ni adhabu kubwa sana na ni laana mbele za Mungu. Tunaona kwa sasa hata hatujui jinsi tutakaa kwa serikali na mbele za Mungu. Ukiwa kiongozi wetu wa ulinzi, ofisi yako kuja kupomoa kanisa ni huzuni. Hatujui jinsi tutakapoomba Mungu msamaha kwa jambo hilo. Sadaka zilichukuliwa mpaka akachukua certificate ya huyu mtoto, certificate zote za maisha yake. Muniambie huyo mtoto maisha yake yatakuwaje? Brenda, kama uko tafadhali. Maduka 29 pale Ng'endale ilifunjwa zote, kila kitu ilifamiwa, wakaweka kwenye malori na wakahamisha, hatujui walikochukua. Ukiniona hivi, mimi nilichapwa, pikipiki yangu imeenda, na mimi ni mchungaji. Swali langu, ninahusika wapi katika uwizi ama katika uvamizi hii? Tulikuwa na makosa wapi? Kwa hivyo hao wanabiashara vitu vyao vyote vilienda. Hakuna duka saa hii inaweza ikafungulika hata amani ikikuja. Tunaomba usaidizi kwa hao biashara, wanabiashara 29 wa Ng'endale.